Kwenye maisha huwa kuna wakati tunapitia, tunaona yani asipotokea mtu kutusaidia tumeisha, tumemalizika, hatuna wa kutusaidia na sisi maisha ndiyo mwisho. Ahadi ya patakatifu ya leo inatoka katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 9. Inasema hivi, inatoa jibu zuri ya kwamba ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Hapa tunaonywa tabia ya kuwaona wanadamu ndio kila kitu kwetu. Wanadamu Mungu ametupa kweli tusaidiane, lakini ni kosa baya kufikia hatua ukamwona Mungu yuko chini ya msaada wa wanadamu. Jifunze kumwona Mungu nyuma ya chochote chema ambacho utasaidiwa na watu. Yaani tendo lolote jema ambalo umefanyiwa na mtu, muone Mungu nyuma ya hilo tendo jema ambalo umefanyiwa. Kimsingi Yesu ndiye chanzo cha kila nia njema itokayo kwa mwanadamu, nia njema isiyo na hila. Tunao mfano madhara ya kuwatumainia wakuu. Wakuu, wanadamu wenzetu wenye vyeo na wasio na vyeo, watu wengine ambao wametuzunguka, wazazi, marafiki, kuna wakati wanao nafasi ya kugeuka. Kila mwanadamu ameumbwa ana fursa ya kugeuka. Ngoja nikwambie mfano, nikupe mfano. Mfano wa kwenye Biblia utakusaidia zaidi. Daudi alipewa zawadi na mfalme Sauli kwa kumuua Goliathi. Kwa Daudi alimtumainia na kumtegemea Sauli kuwa ni msaada na ni kama baba yake na mlezi wake. Lakini kumbuka, ni Sauli ndiye aliyemvizia Daudi ili amchome mkuki. Kumbuka, ni huyu Sauli ambaye alikuwa na Daudi anamtegemea, mfalme Sauli ndiye alikuwa anatafuta amuue Daudi. Kwa watu wanageuka, usigombane na watu, watu wanageuka, acha wageuke. Lakini leo tunakumbushwa katika ahadi ya Mungu ya siku ya leo, ni heri, ni bora, ni afadhali kumtumainia Bwana kuliko kuwategemea wakuu, kuliko kuwategemea wanadamu, kuliko kuwategemea wanadamu. Watu hugeuka, ila Mungu si kigeugeu. Mungu hata kugeuka. Watu ni dhaifu, watu ni duni, lakini kumtegemea Mungu, Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo. Watu ni wabinafsi, lakini Mungu ni mkarimu. Mungu atakujali. Watu ni waongo, watu ni wajanja wajanja, lakini Mungu ni mkweli. Watu wana ukomo, kuna mahali hawataweza kufika katika kukusaidia, lakini Bwana Mungu wako hana ukomo. Yeye ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega, ni Alfa ya mambo yako na ndiye Omega wa mambo yako. Hatufundishwi kuwapuuza watu, hatufundishwi kuwadharau watu, tunafundishwa kumtumainia Mungu kuliko kuwategemea wanadamu. Maana yake haisemi tusiwategemee, maana tunategemeana, ni viumbe wa mahusiano, lakini tegemeo letu kubwa, egemeo letu kubwa katika maisha liache awe ni Mungu, Bwana Mungu wako peke yake. Katika hatari ya kifo, madaktari watafika sehemu watasema hawawezi, waokoaji watasema hatuwezi, tumefikia mwisho wetu, wataalamu watanyosha mikono na sayansi watasema hatuwezi, lakini Mungu yeye ni uhai. Mfalme Bwana Mungu wako yeye ni kila kitu. Mpendwa, nikutie moyo, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia watu, kuliko kuwatumainia wakuu, kuwa na confidence na wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana. Jitamkie Jitamkie sawa sawa na ahadi hii ya leo nzuri ya kwamba ninakukimbilia Bwana sasa hivi. Mwambie Mungu, ninakukimbilia Bwana katika njaa yangu, ninakukimbilia Bwana katika hofu zangu. Mwambie Mungu, ninakukimbilia Bwana katika uchumba wangu, katika elimu yangu, katika ibada zangu, katika madeni yanayonisumbua. Ninakukimbilia Bwana. Ninakukimbilia Bwana katika ajira zangu. Ninakukimbilia Bwana katika hatari zilizo mbele yangu. Ninakukimbilia Bwana katika ndoa yangu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ikiwa unasema Mungu nisaidie na mimi nikukimbilie wewe zaidi kuliko wanadamu. Tuombe. Baba, asante kwa ahadi nzuri ya thamani yenye kuinua moyo wa ibada na kukuabudu kwa ahadi ya leo ya Zaburi 118 na mstari wa 9. Ni heri kukukimbilia wewe Bwana kuliko mbele wanadamu. Mtoto wako amesikia neno lako na anasema na yeye kuanzia sasa Bwana amechagua kukukimbilia wewe. Bwana, ninakuombea, ninamwombea mtoto wako huyu kwa sababu amekukimbilia wewe. Bwana amekukimbilia wewe Bwana, asiaibike milele. Bwana asiaibike katika afya yake, asiaibike katika uchumi wake. Ninamwombea mtoto wako Bwana tangu sasa hivi Bwana asiaibike katika ndoa yake, asiaibike katika uchumba wake, asiaibike katika elimu yake, asiaibike katika afya yake. Bwana, chochote ambacho ni matokeo ya kukukimbia wewe Bwana Mungu wa mbinguni, geuza sasa hivi kwa jina la Yesu. Muinue kwa damu ya Yesu, mfanye kuwa mtoto wako tena. Baba, ponya jeraha za moyo wake, geuza kushindwa kwake kukawe ni kushinda kwake. Amekukimbilia wewe Mungu, asiaibike milele katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Karibu Patakatifu Media upate ahadi za Mungu, kweli za Mungu, maombi ya patakatifu, na Mungu wako akubariki sana.